Kusoma tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Majeshi, majeshi. Nira ni ile wanatumia kufunga ng'ombe kwenye shingo. Majeshi, majeshi. Kumbe kuna watu wana vifungo na nira bila wao kujua. Shetani anafunga. Yaani katika ulimwengu wa roho unakuwa umefungwa na usipofahamu ya kuwa umefungwa. Amina. Utazunguka kote bila kujua mahali pa kufunguliwa. Kuto kujua kama una kifungo kunaongeza ukubwa wa tatizo. Majeshi, majeshi. Kujua tatizo ndiyo ufumbuzi wa tatizo unapoanzia. Majeshi, majeshi. Ukishajua kama nimefungwa, unajua namna ya kwenda kufungua hicho kifungo. Majeshi, majeshi. Biblia inasema katika Hosea mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukiyapata haya maarifa, unaweza kutoka kwenye vifungo ulivyonavyo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Hivyo unaweza kuona mtu ana matatizo kama vile magonjwa, balaa, mikosi, lakini kumbe anakuwa amefungwa na shetani. Unaweza ukaona ni hali ya kawaida, kumbe ni vifungo hivyo. Amen. Majeshi, majeshi. Amen. Silaha za rohoni anazotumia shetani kufunga watu. Zipo silaha ambazo shetani anatumia kufunga watu. Silaha ya kwanza ni pingu. Majeshi, majeshi. Shetani anatumia silaha mbalimbali kufunga watu. Silaha ya kwanza ni pingu. Mtu akikamatwa, jambo la kwanza huwa anafungwa ili asiweze kutoroka. Shetani na mawakala wake wanaweza kufunga mtu na pingu ili kumtesa. Majeshi, majeshi. Wafalme wa Pili 25 mstari wa 7. Wafalme wa Pili 25 mstari wa 7. Majeshi, majeshi. Wafalme wa Pili 25 mstari ule wa 7. Taenda kusoma katika jina la Yesu. Wakawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake, wakampofusha macho Sedekia, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Walimfunga kwa nini? Shetani anafunga kwa pingu. Amen. Kama ukifungwa pingu sio rahisi kuifungua. Ukifungwa na pingu sio rahisi kuifungua, maana ina kawaida ya kukaza zaidi ikiwa utataka kujinasua. Wachawi au waganga wa kienyeji wanaweza kutuma hasara, kufilisika au roho ya kukataliwa ili mtu asiweze kujiokoa kwenye kifungo cha umaskini. Amina. Umaskini ni pingu ambayo bila kuwa na maarifa huwezi kujinasua kwenye kifungo hicho. Kwa hiyo wachawi wanafunga. Unaweza ukaona ni hali ya kawaida, unafungua biashara unafilisika, unapata hasara, roho ya kukataliwa, kila sehemu ukiingia unakataliwa. Ni pingu shetani ameifunga kwenye maisha yako ili usipate kufanikiwa, ubaki maskini.
Utashangaa unatafuta kazi upati, kila ofisi unaingia unakataliwa, kila unayemweleza changamoto yake hawezi kukusaidia. Ni pingu ambayo shetani ameiweka kwenye maisha yako. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo bila kupata msaada wa kuikata hiyo pingu hauwezi kujiokoa mwenyewe. Majeshi, majeshi. Amen. Jioni ya leo lazima tukate pingu zote kwenye maisha yetu ili tuwe salama. Majeshi, majeshi. Amen. Tutakwenda kusoma Ezekieli 4 mstari wa 8. Ezekieli sura ya 4 na ule mstari wa 8. Majeshi, majeshi. Tutakata pingu zote jioni ya leo. Majeshi, majeshi. Ezekieli sura ya 4 mstari ule wa 8. Majeshi, majeshi. Nitasoma katika jina la Yesu. Na tazama, nitakutia pingu, wala hutageuka toka upande mmoja hata upande wa pili. Majeshi, majeshi. Hivyo mtu akifungwa na pingu ni vigumu kujiokoa mwenyewe, kwa kuwa pingu ni lazima ipate mtu wa kuifungua. Anayeweza kuifungua pingu ni Yesu peke yake. Majeshi, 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 majeshi. Lazima tukate pingu zote jioni ya leo na tubaki salama. Amen. Silaha ya pili anayoitumia shetani ni minyororo. Majeshi, majeshi. Silaha ya pili anayotumia shetani ni minyororo. Shetani anaweza kumfunga mtu kwa minyororo. Unaweza kuwa mnyororo wa kushindwa ambao mtu amewekewa. Kila anachotaka kufanya hakifanikiwi. Majeshi, majeshi. Kama ilivyo minyororo ya chuma, mtu anafunga nayo, inamzuia mtu kufanya jambo lolote, na kama akitaka kujiokoa ile minyororo lazima imzuru. Majeshi, majeshi. Shetani anafunga minyororo. Amen. Kila unachotaka kufanya hakifanikiwi. Wewe unahisi ni hali ya kawaida, kumbe ni shetani amekufunga. Majeshi, majeshi. Leo lazima tutoke kwenye hiyo minyororo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Tutasoma Matendo ya Mitume 21 mstari ule wa 30 mpaka 33. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 30 mpaka 33. Majeshi, majeshi. Nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni. Mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta mji wa kumuua, na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikiria jemedari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu Akaacha kumpiga Paulo. Kisha jemedari akakaribia, akamshika, akaamuru afungwe kwa minyororo. Afanyeje? Afungwe kwa minyororo miwili. Akauliza, nani huyu? Tena amefanya nini? Majeshi, majeshi. Paulo alifungwa ili asihubiri Injili, kwa sababu alikuwa anatimiza kusudi la Bwana alilompa. Shetani anafunga ili usitimize kusudi la Mungu la maisha yako. Amen. Majeshi, majeshi. Anafunga ili usiende kwenye hatima yako ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Jioni ya leo tutakwenda kukata minyororo yote katika jina la Yesu na utakuwa huru. Majeshi, majeshi. Mtume Paulo alifungwa kwa minyororo ili asiwahubirie watu. Tunaona kwamba shetani anamfunga mtu ili kumzuia kutimiza kusudi lake. Mtu akifungwa minyororo anakuwa mtumwa wa yule aliyemfunga, anafanya kila anachoambiwa na shetani. Akifunga mtu na minyororo anamfanya kuwa mtumwa. Majeshi, majeshi. Namna ya tatu ambayo shetani anaweza kumfunga mtu ni nila. Hii ni saa nyingine ambayo anaitumia shetani kufunga watu. Nila hutumika kufunga eneo la shingoni, hasa kwa wanyama kama vile ng'ombe akiwa analima. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho shetani anaweza kutumia nila kumfunga mtu katika eneo fulani la maisha yake. Majeshi, majeshi. Yeremia ile sura ya 5 mstari wa 5. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 mstari ule wa 5. Majeshi, majeshi. Nitaenda kusoma kama ilivyoandikwa. Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao. Bali hawa kwa nia moja wameivunja nila na kuvikata vifungo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nila inaweza kuwa laana, balaa au mikosi ambayo unaweza kutumwa kwenye maisha yako ili ukufunge. Majeshi, majeshi. Wachawi na waganga wa kienyeji wanaweza kutuma balaa, mikosi, laana kwenye maisha yako ili usifanikiwe. Majeshi, majeshi. Tunakwenda kuvunja nila hizo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Silaha nyingine ambaye anatumia shetani, silaha ya 4. Majeshi, majeshi. Kamba za katani au manila. Kamba za katani au manila. Majeshi, majeshi. Shetani anaweza kumfunga mtu na kamba ya dhambi. Dhambi ni kamba ambayo anaweza kumtumia kumfunga mtu. Kuna dhambi aina nyingi. Amina. Majeshi. Mtu anakuwa kwenye kifungo cha dhambi, kila akitaka kutoka anashindwa mpaka aikate. Majeshi, majeshi. Mithali ile sura ya 5 mstari wa 22. Mithali 25 mstari wa 22. Mithali sura ya 5 mstari wa 22. Nitakwenda kusoma. Maovu Atamsalimu naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Majeshi, majeshi. Naye atafanyaje? Atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Kumbe dhambi ni kamba ambayo shetani amefunga watu ili washindwe kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha. Majeshi, majeshi. Unakuta mtu anapenda sana kusema uongo mpaka anazoea, anaona ni kawaida, kumbe ni kamba ambayo imemfunga ili asitoke. Kwa hiyo anachukulia ni hali ya kawaida tu kusema uongo. Kamba ya dhambi lazima ikatwe jioni ya leo. Majeshi, majeshi. Amen. Pia unaweza ukawa na kamba ya ukiwa, hali ya upweke. Unajiona ni mpweke, uko peke yako. Hiyo ni kamba pia. Ni kamba ambayo shetani pia anatumia kufunga watu. Majeshi, majeshi. Tutasoma katika ile Isaya 34 mstari wa 11. Kamba ya ukiwa, unajisikia mpweke, uko peke yako. Majeshi, majeshi. Ukaona ni hali ya kawaida, kumbe ni kamba shetani amekufunga. Majeshi, majeshi. Ni kifungo hicho. Isaya 34 mstari wa 11. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Kati na nungu wataimiliki, bundi na kunungu watakaa huko, naye atanyosha juu yake kamba ya ukiwa na timazi ya utupu. Amen. Kamba ya ukiwa na timazi ya nini? Ya utupu. Kwa hiyo mtu anaweza kufungwa kwenye kifungo cha kamba ya ukiwa. Maana yake anaishi maisha ya upweke, hana mtu wa kumsaidia, naye mambo mbalimbali. Amina. Anabaki mwenyewe, hana mtu wa kumsaidia mambo mbalimbali, wa kumshauri, wa kumtia nguvu ili asonge mbele, hayupo, kwa sababu shetani amemfunga kamba ya ukiwa, ameweka watu mbali naye. Kila anayekuwa karibu naye anakuwa anajivuta, kwa sababu ana hiyo kamba ya upweke. Amen. Bila kujua. Majeshi, majeshi. Tutasoma kile kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 8. Ayubu 36 mstari wa 8. Majeshi, majeshi. Nao wakifungwa kwa pingu, wakiitwalia kwa kamba za mateso. Majeshi, majeshi. Unajikuta unapitia mateso, kumbe umefungwa. Majeshi, majeshi. Hivyo mtu anaweza kufungwa kwa kamba za mateso. Unaweza kukuta mtu anateseka na magonjwa ya mara kwa mara, magonjwa ambayo hayaishi, huishi kwenda hospitali kila wakati, kumbe ni kifungo. Kuteseka kwenye shida, tabu, kumbe umefungwa na kamba za mateso. Amen. Kwa hiyo lazima tuikate hiyo kamba katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa nini shetani anawawekea watu vifungo? Kwa nini shetani anawafunga watu? Majeshi, majeshi. Anawafunga ili iwaje? Ili iwe nini? Anapata faida gani?
Majeshi, majeshi. Ushawahi kujiuliza kwa nini shetani anafunga watu? Shetani anafunga watu kwa sababu anaogopa hatima yao. Kila mmoja ana hatima yake ambayo ameitiwa na Mungu. Hatima za watu ndizo ambazo zinafanya shetani aogope na kukuwekea vifungo. Amen. Jioni ya leo tunakwenda kutoka kwenye vifungo hivyo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Majeshi, majeshi. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Majeshi, majeshi. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amina. Yeremia alikuwa na kusudi la Mungu, lakini tunaona kabla hajazaliwa malaika alimtokea Mariamu akamwambia, majeshi, majeshi. Anakwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu alimjua tangu tumboni, na wewe Mungu alikujua tangu tumboni, lile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Majeshi, majeshi. Na ndio maana shetani naye amegundua hii akakuwekea vifungo. Majeshi, majeshi, kwa sababu anaogopa kile ambacho kimewekwa ndani yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo. Kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo ambavyo shetani amevifunga kwenye maisha ya mtu. Majeshi, majeshi. Kila tatizo lina chanzo chake. Siku zote ili umalize tatizo ni lazima uondoe chanzo cha tatizo. Majeshi, majeshi. Nabii Elisha aliambiwa na watu wa mji Samaria kuwa maji ya mto katika mji ule yanasababisha kuzaa mapooza. Ili kukomesha tatizo hilo, Elisha alikiendea chanzo cha tatizo. Majeshi, majeshi. Jioni ya leo lazima tukiendee chanzo cha vifungo. Majeshi, majeshi. Lazima utafute chanzo cha tatizo lako ili uweze kupita salama. Amen. Tutasoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 21. Wafalme wa Pili 21 mstari, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 21. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 21. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea humo tena kufa wala kuzaa mapooza. Majeshi, majeshi. Elisha alikiendea chanzo cha tatizo. Unajiuliza kwa nini alienda kwenye chemchemi ya mto?
Hapa Biblia inatufundisha kuwa ili kumaliza tatizo ni lazima uharibu chanzo cha tatizo kwanza. Majeshi, majeshi. Kumaliza tatizo ni muhimu umalize chanzo, maana kushughulika na tatizo moja kwa moja ni sawa na kulipalilia ili likue zaidi. Usipojua chanzo cha tatizo, ukawa tu unaomba bila kujua chanzo cha tatizo, bila kugusa kile chanzo cha tatizo, unakuwa unapalilia lile tatizo linazidi kukua. Majeshi, majeshi. Lazima utafute chanzo cha tatizo, ndipo tatizo litaisha. Majeshi, majeshi. Kila kifungo unachokiona kiwe cha rohoni, mwilini au nafsini, chanzo chake huwa ni cha rohoni. Majeshi, majeshi. Hivyo ukitaka kuharibu kifungo chochote ni lazima uwazie rohoni. Majeshi, majeshi. Mambo haya, majeshi, majeshi. Ni lazima tutafute chanzo cha tatizo ili tupate kutoka kwenye vifungo ambavyo shetani amefunga kwenye maisha yetu. Amen. Tukisoma kwenye Biblia tunaona kuna watu wengi waliokuwa wamefungwa na shetani. Watu hao walikuwa wamefungwa vifungo vya namna mbalimbali, mfano kifungo cha mwilini, usoni, mikononi, miguuni na sehemu nyingine. Majeshi, majeshi. Tunaona Yesu hapa anatufundisha. Hebu tusome kile kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 44. Yohana ile sura ya 11 mstari wa 44. Majeshi, majeshi. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Tunajifunza jambo moja kwamba hata kama mtu hajui, Lazaro alipofufuka katika kutoka nje ya kaburi, majeshi, majeshi. Lazaro alipofufuka kutoka nje ya kaburi alikuwa amefungwa. Majeshi, majeshi. Alikuwa amefungwa mikono, miguu na uso. Mwili wake wote ulikuwa umefungwa na sanda. Majeshi, majeshi. Kufungwa miguu inamaanisha hapa Yesu anatuambia mtu akiwa amefungwa miguu ina maana anashindwa kufuatilia au kushindwa kuwa na mipango ya maisha yake. Majeshi, majeshi. Unashindwa kufuatilia fursa mbalimbali ambazo zinaweza kukuletea matokeo kwenye maisha yako, zinaweza kukuletea mafanikio. Unasema nitaenda kesho. Oh, umesikia nafasi za kazi, uende pale ukapeleke CV, lakini unasema nitaenda kesho. Hujui kama umefungwa miguu yake ili usiweze kuifuatilia hiyo fursa ambayo iko mbele yako. Majeshi, majeshi. Kuna mambo mangapi unaahirisha kufanya? Unaleta sababu, miguu imefungwa. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Amen. Yesu aliamuru Lazaro afunguliwe miguu ili kufundisha kwamba ili mtu aweze kupiga hatua na ni lazima atoke kwenye kifungo cha miguu yake. Amina. Amina majeshi. Lazima tutoke kwenye vifungo vya miguu katika jina la Yesu. Tuweze kufuatilia fursa ambazo ziko mbele yetu, ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Majeshi, majeshi. Kama ni kupeleka habari njema upeleke, kama ni kufuatilia habari kwa ajili ya maisha yako uende katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi.
Mikono imefungwa, huwezi kufanikiwa. Majeshi, majeshi, huwezi kufanikiwa. Hivyo ilimpasa Yesu kuamuru wanafunzi wake kumfungua Lazaro. Kwenye mikono ili tupate kibali. Amina. Majeshi, majeshi. Tunaona hapa Yesu alimfungua pia kwenye uso. Majeshi, majeshi. Uso unaweza kufungwa usionekane, ukose kibali. Amina majeshi. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha hapa aliposema mfungue leso kwenye uso wake. Uso wa mtu unaweza ukafungwa usionekane, hauonekani wa maana au unakosa kibali. Majeshi, majeshi. Kila unapoingia unakosa kibali. Amina majeshi. Ni muhimu ujue kuwa kuna mashetani ambayo hufunga uso wa mtu na kumfanya asipendwe, akose kibali, asionekane, au akiwa mahali fulani yanaufunika uso wake akose upendeleo. Majeshi, majeshi. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa kifungoni lakini asifahamu kama amefungwa au asijue amefungiwa wapi. Majeshi, majeshi. Kila mtu kuna sehemu ambayo amefungwa. Kila mtu amefungwa kwenye eneo lake. Majeshi, majeshi. Unaweza ukawa umekaa hapa lakini upo kijijini umefungwa. Upo mjini lakini kule kijijini umefungwa. Kuwa huyu hawezi kufanikiwa, hawezi kupiga hatua, atabaki kuwa maskini. Wamechora mstari. Majeshi, majeshi. Kumbe wamekuwekea kifungo cha kuto kupiga hatua. Majeshi, majeshi. Kama ni ofisini ubaki pale pale, usipande ngazi yoyote. Wamekufunga, wameweka viwango ambavyo wanataka wao. Amina majeshi. Lakini leo tutakwenda kuvipasua vifungo hivyo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kila kifungo mtu alipofungwa mahala popote, tutasafiri kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kuvipasua vifungo hivyo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Unapambana sana lakini unaona upigi hatua, kumbe umefungwa. Kila ukijitahidi, mbona anafanya kazi sana, anafanya kazi kwa bidii, mbona sipigi hatua, mbona sifanikiwi, mbona kuna vifungo vingi ambavyo umefungwa, kumbe ni kule nyumbani umefungwa. Majeshi, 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 majeshi. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Mathayo ile 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Majeshi, majeshi. Mathayo 21 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kitakachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, mfungueni mniletee. Majeshi, majeshi. Mfanyaje? Mfungueni mniletee. Leo Na kwenda kukufungua katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mwingine amefungwa kwenye biashara, amefungwa kwenye elimu, amefungwa kwenye kazi, amefungwa kwenye ndoa. Pengine yeye hajui kama anaweza kutoka katika kifungo hicho. Jioni ya leo tunakwenda kutoka kwenye kifungo hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majeshi, majeshi. Habari njema ni kwamba Yesu ameona tabu yako. Ameona tabu yako jioni ya leo. Ameona vifungo ambavyo shetani amekufunga na unakwenda kutoka kwenye vifungo hivyo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Maana amekupa nafasi jioni ya leo ili usikie maneno haya, ili ufunguliwe na kuweka huru katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi, unakwenda kufunguliwa jioni ya leo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Tutakwenda kusimama ili tupate kuomba na kukata kamba, manila, mila na kukata na kupasua vifungo vyote ambavyo shetani amevifunga kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, hakuna, oh, hakuna, Baba, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Hakuna, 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 Baba, hakuna, Kwenye huduma yangu Kwenye hatima yangu Kwenye hatima yangu. Rikapashanda rabakita inushatakapa rakapasekeperia mashaba yenoketeperia mashata rakapashakeperia iko shatakapa rakapashata rikoposhakete rikapashanda rakoporia mashete rikaposhanda rakapashatepe katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako, twende tukamtolee Mungu. Majeshi, majeshi. Wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, kukimbilia ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenye uweza, ni wewe Bwana.
Twakukimbilia wewe.
Amina, tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tumeshika sadaka zetu. Sadaka hizi zikapate kufungua, ziende kufungua vifungo vyote ambavyo shetani amevifunga kwenye maisha yetu. Kupitia sadaka hizi vifungo vikapate kuachia katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. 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 Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Majeshi, majeshi, tumefikia mwisho wa ibada yetu. Majeshi, majeshi, tutakwenda kumkaribisha Rabi. Amina. Majeshi, majeshi, basi tusimame ili tuweze kumshukuru Mungu na kumaliza ibada yetu. Majeshi, majeshi, tuombe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umetupa iliyo njema. Umeweza kusema nasi maneno ya uzima. Baba, tunakushukuru hata tumefikia mwisho wa ibada yetu. Baba, hata tunapokwenda kutawanyika, tunaomba malaika wawe pamoja nasi, watutangulie njiani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana imeandikwa, asiuache mguu wako.